Yes, mambo vipi? Karibu wa Talented Films. Na shoot music video pamoja na film. Leo nafanya review ya video ya Nikitha, wimbo unaitwa Touch ambao ulitoka tarehe 23 mwezi wa 8 2024. Nitazungumzia kwa uchache, nitazungumzia location editing pamoja na color grading. Locations zilikuwa mbili. Locations zilikuwa mbili japo tulifanya set tatu. Set tatu ya location zilikuwa mbili lakini tulifanya set tatu. Location ya kwanza ambayo ilikuwa ni garage, tulifanya set mbili pale ambapo kulikuwa kuna set ya nje pale kwenye garage yenyewe ambapo magari yapo na kuna kipande ambacho kilikuwa cha set ya ndani. Kushoot music video yote nimetumia Red Raven 4.5K pamoja na gimbal ya Crane 3. Yes, tuanza na location yetu ya kwanza, garage pale ambapo model wetu alikuwa anaendelea na shughuli zake nyingine, tukapiga na stunts zake akiwa anavimba tu nini juu ya ile gari ambayo alikuwa anatengeneza. Hapa nataka nizungumzie tu light sets ambazo ni set ya light ambayo nifanya. By the way, nimetumia light moja tu kwenye music video yote. Hapa ni take advantage ya light ambayo ilikuwa inatoka nyuma ambayo ilikuwa natural light. Siku kipindi na shoot kulikuwa hakuna kabisa, kwa kuna jua, kwa kulikuwa kuna nataka iwe film look fulani hivi. Chapa light set yangu moja, light key light ambayo ilikuwa inamulika, ukiangalia upande wake wa kushoto ndo ambako kuna key light, nyuma kule nikatake advantage ya natural light ambayo ilikuwa inaingia moja kwa moja ambayo ikawa ina act kama backlight. Kwa kuna movement tukienda kwenye shot, tukija kwenye shot yenyewe kwenye music video kulikuwa kuna gimbal movement ambayo kama unavyoiona. Shot ya pili ilikuwa ndani ambayo ilikuwa performance shot. Shot ya pili ilikuwa ni performance shot ambayo Nikitha alikuwa ana perform nyimbo. Hii ilikuwa ni performance ya pili kushoot kwenye music video ambayo ilikuwa ni shot ya ndani. Kama kawaida light setting yangu niliweka upande wa kulia, ambapo hapo ukiangalia kwenye picha hapo upande wa kulia kwenye hiyo mishale mitatu ndio ilipokuwa key light yetu, afu upande wa kushoto tukafungua tu gate kidogo, kwa kuna gate tukafungua ili mwanga uweze kuingia tupate fill light. Ya hivyo yani kulikuwa kuna mambo mengi sana hapo ya kufanya, lakini performance ilikuwa nzuri. Nafikiri ni kwenye music video ndio performance ambayo mimi mwenyewe naipenda, shot ambayo mimi mwenyewe naipenda in terms of ukiangalia shot zote za performance nilizo shoot kwenye hii music video. Yes, kwa upande wa lighting hii ndio shot ya mwisho ambayo ningependa kuizungumzia kwenye music video. Hii ni shot ambayo ipo kwenye verse ya pili kwenye ngoma hii ya Touch. Okay, kama unavyoona hapo hao jamaa wapo kama wanataka kumshika hivi Nikitha. Light set ni ile ile kama nilivyosema kutoka mara kwanza, video nzima nimeshoot na light moja tu. Kwa sababu nilikuwa nataka iwe na mood fulani hivi ya film, unajua mood fulani ya film, mood fulani hivi ya film. Kwa hiyo dramatic, yani iwe video more dramatic. Kama unavyoona hapo, hiyo shot ilikuwa ni shot ya barabarani, ilikuwa shot ya barabarani. Kwa hiyo upande wa kushoto kulikuwa kuna taa hizo hizo kama unavyoona, hizo ni taa ambazo zilikuwa zipo kwenye fence ya ukuta wa nyumba. Kwa hiyo kwenye kuset taa yetu tuka set one light upande huu wa kushoto ambao ndio key light yetu. Nyuma tukaziacha zile kama practical light ili kutengeneza depth nzuri. Ya hii pia ni moja kati ya shots kali sana ambazo nimezipiga kwenye music video.
Ukiangalia music video imecombine storyline, dancing pamoja na performance. Kwa hiyo kwenye editing tumezingatia sana kuonyesha hivyo vitu vitatu katika ukubwa wake. Sehemu yetu ya mwisho tunazungumzia color grading ambayo nimefanya kwenye hii video. Nilikuwa naenda na vintage look. Kama wewe ushafuatilia, kama kuna mtu ameshafuatilia, anaangalia ashafuatilia video zangu, anajua mimi napenda vintage colors, napenda skin tone fulani hivi ya brownish. Kwa hiyo hicho ndio nilichokifanya, lakini this time nimetumia, most of the time huwa natumia DaVinci, lakini this time nimetumia Magic Bullet Looks. Kama unavyoona hapo, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Siwezi kuelezea in detail sana jinsi ambacho nilichokifanya, lakini kwa wale watu ambao wanapenda kutumia Magic Bullet Looks, akiangalia tu hapo anaelewa which is which, anaelewa which is which. So far so good. Hiyo ndo music video ya Nikitha Touch. Umeona iko sasa hivi YouTube na audio iko kwenye all digital platform. Unaweza ukaisikiliza, ukaidownload Boomplay, sijui wapi wapi kote ipo. Yeah. Unaweza kumsupport yeye kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yake Nikitha TZ. Yeah. Kama umefika mwisho wa hii video, napenda kukushukuru sana sana, support yako ni muhimu. Like hii video na ikikupendeza subscribe. Tukutane tena kwenye video nyingine, tujifunze pamoja, tukue pamoja. Peace.